Bunge la kitaifa na lile la seneti yameanza kujadili hotuba ya rais kwa taifa iliyotolewa hapo jana iliyoeleza safari ya ujenzi wa taifa. Japo baadhi ya wabunge wamempongeza rais kwa kazi aliyoripoti kuwa amefanya, wengine wanadai kwamba alikosa kuelezea hali halisi ya vita dhidi ya ufisadi na hasa katika sakata mbalimbali zilizosheheni wizi wa rasilimali za umma chini ya uongozi wake, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Kabla ya mabunge ya kitaifa na seneti kuanza kipindi cha mapumziko ya Krismasi, wabunge walianza kuijadili hotuba ya rais ya hapo jana. Baadhi ya maseneta na wabunge wakimpongeza rais kwa mafanikio yaliyopatikana kama vile ujenzi wa barabara, usambazaji wa umeme nchini pamoja na tangazo la rais kuwa Kenya sasa ni nambari 6 kwa mataifa tajiri barani Afrika. Seneta wa Siaya James Orengo akisema muhula wa pili wa Rais Kenyatta umefanikiwa kutokana na ushirikiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga.
And we don't want to apologize for it. We were doing it for a good reason, to keep the unity of the nation together, to make sure that the people in this generation get their fair share of the resources of this country.
The underlying message from the president to this house is that we need to support the government in a bid to achieving its vision under the Big Four agenda.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wabunge walihisi kuwa rais aliondokea kwa umbali changamoto zinazokumba taifa, hasa kutokana na kuongezeka kwa madeni ya kitaifa sawa na tatizo la ufisadi nchini.
The way the president was talking that we have moved from position 12, Madam Speaker, as the 12th richest country in Africa, to position 6 in Africa, Madam Speaker. You realize now, Madam Speaker, that when you talk of that and people on the ground have no money, Mr. Speaker, they might not agree with the president.
So we may be rich because of the Chinese money, and it is not our money. So on the face of it, it may be true. But as a little research will be done to know.
But what Kenyans also was expecting to hear is the steps that are being taken to bring to book and punish the COVID-19 billionaires.
Mabunge yote mawili yametenga muda hadi Alhamisi kuijadili hotuba ya rais kabla ya kuanza likizo ya Krismasi, wakitarajiwa kurejelea vikao tarehe 24 Januari mwaka ujao. Hata hivyo, bunge la kitaifa lilikumbwa na changamoto za akidi ya wabunge saa za asubuhi. Kikao cha bunge la kitaifa lazima kiwe na angalau wabunge 50 ili kuanza au kuendelea, wabunge wengi wakiwa tayari wameanza kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Sam Gituku, runinga ya Citizen.